Shida za kukoroma, watu ambao wana uzito wa juu wana chance kubwa sana kupata tatizo la kukoroma, sana sana kwa wanaume. Watu ambao ni obese, shida hii ya obesity. Wanapolala usiku wanapata mwanzoni inakuwa ni snoring, yani anakoroma kawaida na huenda asijue mwenyewe, yani recognize mwenyewe kwamba anakoroma, ila anakuja kuona dalili asubuhi. Yani anapoamka asubuhi anajikuta kichwa kinauma, tunaita morning headache. Kichwa kinauma sana, na muda mwingine mchana na anaweza akapata tatizo la daytime somnolence, yani daytime sleepiness. Anakuwa analala sana wakati wa mchana. Muda mwingine anaweza akawa yupo kwenye kikao akajikuta anasinzia, analala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba usiku alikuwa hapati hewa vizuri, kwa sababu kukoroma ni dalili ya hatari, ni dalili ya kwamba hewa haipiti vizuri. That's why unakuwa unakoroma, kwa sababu unapokoroma ni kwamba kuna hewa ambayo, yani kuna kiwango fulani cha hewa ambacho hakipiti vizuri kwenda kwenye mfumo wa hewa, yani respiratory system. Kwa hiyo hizo ni dalili za kwamba usiku pengine huyu mtu hapati hewa vizuri. Na stage hiyo ni stage ya kwanza, inaitwa primary snoring. Lakini baadaye anaweza akakuta anaanza kupata kama jinamizi, anapata apnea, yani kuna kipindi anakuwa kama anahisi kama anakabwa, tunaita apnea. Kwa hiyo akishaanza kupata hiyo kama kukabwa, na apnea ni kitaalam, apnea ni sudden cessation of breathing for less than 10 seconds. Anakuwa anakabwa hivi na anahisi kama kakabwa, pumzi haitoki kama sekunde 6-7 hivi, then inaachia. Sasa tatizo hili la snoring ishafikia kwenye hii stage tunaita obstructive sleep apnea hypopnea syndrome. Ni stage ya hatari sana, inahitaji immediate intervention, assessment na aweze kufanyiwa matibabu mapema sana. Lakini kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza yakajitokeza kwa mtu ambaye ana tatizo la uzito wa juu, ikiwemo pia hypertension.